Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku ya jana nchi ya Japani imekumbwa na misukosuko ya ajali ya ndege pamoja na tetemeko ambalo limesababisha baadhi ya watu kuweza kufariki. Mpenzi mtazamaji, sasa kuna taarifa ambayo nimekuandalia hapa nikuletee kuhusiana na ajali hii hapa ya ndege. Wanakuambia kwamba ni tukio la kushtusha kabisa. Ndege ya Airbus A350 iliyobeba takriban abiria 379 anakuambia ilipogongana na ndege nyingine wakati wa kutua katika uwanja wa ndege wa Tokyo. Wanakuambia moto pamoja na moshi, huku ndege ikikimbia kwenye njia ya kurukia. Muda wa kujiokoa abiria walikuwa wanatoka kwenye ndege wakikimbia moshi, anakuambia wakijua kwamba maisha yao yalitegemea sekunde chache zijazo. Abiria wote walikuwa kwenye ndege hiyo ya Japan Airlines 516. Mungu ni mkubwa, aliokoa wote na wote walipona. Wataalamu wanasema kwamba teknolojia mpya ilisaidia sehemu kubwa kuokoa maisha yao, ingawa wale waliokuwa kwenye ndege ya pili, ndege ndogo ya walinzi wa pwani, anakuambia iliyokuwa inapelekea misaada kwa waathirika wa tetemeko, hawakupona wote. Wanakuambia watano walifariki na rubani amejeruhiwa vibaya sana. Wanakuambia kwamba wauguzi wanatafuta sababu ya kile kilichotokea. Wachunguzi kumradhi, wanatafuta sababu ya kile ambacho kimetokea katika uwanja wa ndege huo wa Haneda, kujua kwa nini ndege mbili hizo zilikuwa kwenye njia moja ya kuruka kwa wakati mmoja. Wanakuambia abiria kwa jina la Swede Anthony Deibe mwenye umri wa miaka 17 alielezea misukosuko anakuambia waliopata baada ya athari ya ndege hiyo ya moto katika ndege hiyo ya moto katika ndege. Anakuambia ndege yao ilijaa moshi ndani ya dakika chache tu. Aliliambia shirika la BBC taarifa hii hapo, mpenzi mtazamaji. Pia anakuambia moshi wa ndege, anakuambia ili moshi ndani ya ndege iliuma, kisha milango ya dharura ikafunguliwa na tukajitupa. Hatukujua tunakwenda wapi, kwa hivyo tulikimbia tu uwanjani. Hali ilikuwa mbaya sana. Yeye pamoja na wazazi wake pamoja na dada yake walifanikiwa kutoka kwenye ndege hiyo bila kujeruhiwa kabisa, mpenzi mtazamaji. Na ukiachana sasa na hiyo ya ndege pale pale Japani, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hii ndege iligongana na ndege nyingine ndogo, ambayo ndege nyingine ndogo ilikuwa imebeba misaada ambayo ilikuwa inaelekea kwenye tetemeko. Kama unavyojua nchi hiyo pia ilipigwa na tetemeko. Sasa hiyo ndege moja ndogo ilikuwa inaenda kupeleka msaada, ndio ikagongana na hii kubwa ambayo sasa ndogo ndo wamekufa watu wote, rubani amejeruhiwa. Sasa wanakuambia idadi waliofariki katika tetemeko la ardhi sasa hivi imefikia watu 62. Pia wanakuambia onyo la kutokea tsunami limeondolewa nchini Japani baada ya tetemeko kubwa la ardhi, lakini idadi ya waliofariki imeongezeka hadi watu wamefika 62, huku nyumba zikiharibiwa vibaya sana. Waziri Mkuu wa Japani anafahamika kwa jina la Fumio Kishida amesema idadi ya waliojeruhiwa, kiwango cha uharibifu ni kikubwa sana. Takribani watu karibia 1000 kutoka timu ya uokoaji wanaendelea na msako wa kuwatafuta watu walioaminika kukwama chini ya vifusi vya nyumba. Jeshi la Japani linatoa vifaa vya msaada, anakuambia ikiwa ni pamoja na kusambaza maji, chakula na mablanketi. Onyo la tsunami bado anakuambia kando ya bandari ya Japani limeondolewa sasa hivi na kumaanisha kwamba hakuna hatari tena ya tsunami. Rais wa Marekani Joe Biden amesema yuko tayari kutoa msaada utakaohitajika kwa nchi hiyo ya Japani. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio majanga ambayo yameikumba nchi ya Japani kwa wakati mmoja, yani huku watu wanaenda kutoa msaada kutokana na matetemeko ambayo limeikumba nchi hiyo, basi wakagongana uso kwa uso na ndege nyingine ya abiria ambayo ilikuwa inatua. Wanakuambia hii ndege inaitwa Airbus 350 ilikuwa imebeba takriban abiria 379, mpenzi mtazamaji. Lakini Mungu mkubwa, watu wamekufa wachache tu, wamekufa watu watano ambao walikuwa katika ndege ile ndogo, lakini watu waliokuwa katika ndege kubwa wenyewe wote wametoka salama na wamepona kabisa, mpenzi mtazamaji. Na tukitoka huko basi nikurudishe Afrika ya Mashariki hapa.
Afrika Mashariki tunaelekea pale Kongo, ambapo Kongo pale tunaambiwa kwamba wagombea wa upinzani pale nchini Kongo hawatawasilisha ombi la kupinga uchaguzi. Wanasema kwamba wagombea wakuu wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema kwamba hawatapinga kuchaguliwa tena kwa rais aliye madarakani Felix Tshisekedi. Tume ya uchaguzi ilimtangaza Bwana Tshisekedi kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo kwa asilimia 73 ya kura tarehe 31 Disemba, huku mfanyabiashara bilionea Moise Katumbi anakuambia kibuka mshindi wa pili kwa asilimia 18. Bwana Katumbi Martin Fayulu aliyeshika nafasi ya tatu na mshindi wa tuzo ya Nobel Denis Mukwege ni miongoni mwa wagombea ambao kampeni zao zimesema hazitapinga matokeo katika mahakama ya kikatiba. Pia wanasema tarehe ya mwisho ya kuwasilisha ombi la kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais mahakamani anakuambia inakamilika siku ya leo hii Jumatano. Mahakama ya kikatiba itakuwa na siku 7 kusikiliza kesi na kutoa uamuzi. Anakuambia ikiwa hakuna ombi la kupinga matokeo litakalowasilishwa, Bwana Tshisekedi ataapishwa tarehe 20 mwezi huu Januari. Uchaguzi huo ulikumbwa na matatizo mengi ya vifaa na kiufundi. Mpenzi mtazamaji, basi kutokana na taarifa hiyo, basi inamaanisha kwamba Rais Tshisekedi ndo mshindi na tarehe 20 Januari ataapishwa, kwa sababu kama unavyoona hii taarifa wagombea wote wa upinzani wa Kongo wamesema wenyewe hawatapeleka maombi mahakamani kupinga uchaguzi huo. Sasa kwa hiyo moja kwa moja hapo Rais Tshisekedi tayari ameshakuwa mshindi katika uchaguzi huo. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii hapa, fanya hivyo mpenzi mtazamaji, kwa neno zuri ambalo limeandikwa subscribe kwa lugha ya Kiingereza na lakini kwa lugha ya Kiswahili limeandikwa tufuatilia. Libonyeza ile hapo neno, bonyeza na alama ya kengele, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, unakuwa unapokea habari hizi hapa kila siku zinapokuwa zinatokea, basi sisi tunakuwa kwanza kabisa kukuletea yale yote ambayo yanajiri hapa Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla pamoja na Ulaya, kote dunia nzima uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wetu huu hapa. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Basi wewe endelea kufuatilia channel yako hii hapa, na punde sio punde mimi nitakuletea taarifa nyingine ambazo wahariri wetu wapo sasa hivi wanaandaa. Basi muda sio muda, wewe kwa kifupi tu bonyeza hiyo alama kengele, utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa hizi endapo tutakuwa tumeziweka hapa kwenye chaneli yako tip, basi wewe utakuwa kwanza kujua nini kinachoendelea. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie uwe na wakati mwema.